Hadi sasa hivi kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna mtoto mdogo ambaye anafuatiliwa sana kama mtoto wa Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Naya. Naya sasa hivi anafuatiliwa sana kwa sababu ya posti mbalimbali ambazo anaziposti kupitia Instagram, na sasa hivi ndio hivyo anasoma shule. Hivyo ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakutana na video mbalimbali ambazo anaenda shuleni, anafanya hili, anafanya vile. Ndio maana watu wengi wanasema Naya ni mtu ambaye anafuatiliwa sana kwa sasa hivi hapa Tanzania. Sasa hivi Naya ni kama ameshika nafasi ya Tiffah. Tiffah mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari alikuwa ni mtoto ambaye anafuatiliwa sana kutoka Tanzania na vitu kama hivyo, na sasa hivi Tiffah anazidi kuwa mdada, hivyo upendo wa Tanzania taratibu unahamia kwa mtoto mdogo kabisa wa Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Naya. Sasa leo hii kuna video mpya na video hii imefurahisha watu wengi sana, na utatazama vizuri kabisa namna ambavyo Billnass hapa anamfundisha mtoto wake vizuri kabisa. Kwanza kabisa anaweza kumfundisha masomo ya shuleni, anamwambia hii hapa nini, na mtoto huyu anaeleza vizuri kabisa kwamba hili hapa ni tunda, hili hapa ni embe, hii hapa ni keki, huu hapa ni mwamvuli, na anaongea Kiingereza kizuri kabisa. Lakini baada ya hapo Billnass baada ya kumfundisha mtoto wake vizuri kabisa anapiga magoti pale chini na anaanza kusali. Sasa hapa ndipo ambapo pameshika Watanzania wengi sana. Wanasema Billnass itabidi tumsifie sana namna ambavyo anamfundisha mtoto wake vizuri kabisa. Anamfundisha mambo ya shuleni, lakini pia zaidi zaidi anaendelea kumfundisha hadi mambo ya kidini, na hilo ndo jambo muhimu zaidi. Watu wengi wanasema mtoto ukimfundisha mdogo vizuri kabisa namna ambavyo atajua mambo ya dini, atajua lipi jema lipi baya, basi hilo ni jambo ambalo litamsaidia sana mtoto siku za mbeleni. Sasa hapa tunamwona Billnass anamfundisha mtoto wake namna ya kusali na anasali vizuri kabisa. Hapa anasema amen na vitu kama hivyo. Sasa jambo hili na video hii imekuwa ni moja kati ya video ambazo zimetazamwa sana kupitia ukurasa wa Naya, na watu wengi wanampongeza sana Nandy, lakini pia wanampongeza sana Billnass. Wanasema Billnass huku mtaani unaonekana kama muuni tu, lakini ukiwa ndani na mtoto wako unaonekana ni mtu ambaye unafuata kabisa maadili mazuri ya baba ambaye anampenda mtoto wake na jambo kama hilo. Bana, nikushukuru sana. Utaniandikia komenti yako kuhusiana na jambo hili la Billnass kumfundisha mtoto wake kusali, na hili ndilo jambo ambalo limefanya kila Mtanzania aweze kufurahishwa sana na vitendo mbalimbali ambavyo Billnass anavifanya. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.